Oh my.
Bwana, mambo vipi? Hii ni Instafresh na Bills Africa TV na tunakuletea story ambazo zime headline on Instagram, na kuna story nyingi sana ambazo Instagram zimeshika sana vichwa vya habari na vitu kama hivyo hapo. Hii ni Instafresh na Bills Africa TV. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wala ni official_TeddyMiss. Bwana, story ya kwanza ambayo ime headline on Instagram ni kwamba tunaona Kusah na Aunt Ezekiel ilikuwa 40 ya mtoto wao mpendwa, lakini design kama Kusah alikuwa anakataa hivi akiulizwa anatoka na auntie au vipi, lakini wameposti na wameweka wazi kwamba wao ni wazazi wa Norman. Lakini katika interview ambazo Kusah alikuwa anafanya alikuwa anakataa. Interview alizokuwa anafanya Aunt Ezekiel pia alikuwa anakataa kwamba hayupo kwenye mahusiano na Kusah. Kusah sio baba wa mtoto. Kusah pia anatuambia Aunt Ezekiel ni dada yake. Haya ni mambo ya Instagram, lakini all in all wametupostia 40 ya mtoto na wakiwa kama wazazi. Sisi tunawaombea heri na dua wawe kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Lakini story ambazo zipo sana Instagram, mbona mposti mtoto wa Ruby? Kwa sababu kama tunavyojua Kusah pia amezaa na Ruby, hatuoni kumposti mtoto wa Ruby na vitu kama hivyo. Je, na Ruby ndo yani Instagram kuna mambo, kuna mambo, kuna mambo. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zime headline on Instagram. Bwana, story ya pili ambayo ime headline on Instagram ni kuhusu Esma Platnumz na Msizwa. Design kama Msizwa ametoa mapovu hivi kuhusu Esma na vitu fulani kama hivyo. Tunaona hapa katikati Esma alifanya Instagram live akaongea vitu vingi sana kuhusu mume wake, lakini majibu ya Msizwa yalikuwa kidogo ni majibu fulani ambayo ni ya udhalilishaji. Msizwa anadai kwamba Esma anampelekesha na nini, lakini Msizwa anapoulizwa kwamba tumpe talaka Esma anasema ameniacha mwenyewe. Lakini design kama Esma anapitia mgongo wa kakake, ana mapenzi ya kushow off. Kama tunavyojua Msizwa ana wanawake watatu, au sio? Esma alikuwa watatu, ana mwanamke wa kwanza ambaye yuko South Africa, ana wa pili ambaye yuko hapa Bongo, na Esma alikuwa ni watatu. Lakini Msizwa anadai kwamba wanawake zake wote wawili ni wanawake wenye akili, wana focus na maisha, lakini sio Esma na mapenzi ya kushow off na nini na nini. Hayo ni mambo ya Instagram, na tunaona mara nyingi Esma ni mtu wa kuonyesha maisha yake Instagram nini, na mumewe hapendi. Na kikubwa alichomalizia kwamba yeye ni mwanaume, hayuko tayari kuendeshwa. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zime headline on Instagram. Hii ni Instafresh kupitia Bills Africa TV. Ulikuwa na mimi official Teddy Miss. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Bills Africa TV, una turn on notification, unakuwa kwanza kupata kila update ambayo inakuwa tunaiposti.
Oh my.